Mhudumu, sorry, kabla sijaagiza breakfast nimeona parking, lakini wenye Tesla tunapachi wapi?
Yaani umeona parking afu huoni parking.
Isho, sio hivyo, yani masichini bwana. Parking iliyopo wazi, pembeni kuna tudustbin tutatu. Nikisema ni pachi ile zile bilioni pale, vile vidustbin havitaondoka mpaka nimalize kula.
Wenje umeona dustbin?
Sasa tule twa EST ni nini? Tena kuna kile chimoja kimeegamia ukuta nilikopachi sasa hivi nakiona kwa mbele. Sijui ni viti hizi mtu anaendesha dawa ya mafua. Ujue Tesla zinawahi kushika ugonjwa. Naweza nikaondoka hapa Tesla yangu ina muungurumo wa EST.
Kwa hiyo gari yangu dawa ya mafua.
Kumbe yako. Masikini kasha hapa nichi. Basi sorry, kwanza una katresi skinny sandwich ya nyama ya ngamia?
Hakuna.
Maziwa je ya mnyama gani mlionayo saki ya ng'ombe?
Labda tukupe ya mhudumu pure one yote mawili uning'inie nayo, maana sikuelewi sasa.
Basi chini, usipanichi. Canada kuna buffet ya maziwa. Pale farasi, pale shaki, ushakunywa maziwa ya shaki? Yale yanasafisha figo, kikombe dola 50. Nashangaa huku hakuna. Kwani kikombe cha maziwa hapa shilingi ngapi?
1,000.
Sho mirebo josho. Maziwa 1,000 mnayapaka rangi.
Ndugu mteja, vilivyopo ni chai ya maziwa buku, chai ya rangi 300, chapati 500, supu, viazi, ndizi na chips. Ambacho hujasikia ni hapa hakipo. Kama unavitaka ambavyo hujavisikia, geuza suti iliyokubana kuliko uchumi wangu, nenda Canada.
Ebu nipe supu ya nyama kidogo, naona itakuwa gharama. Chapati hizo sijui 300 achana nazo, sijui mnasindika bila moto, chapati 500 sijui 300. Hiyo supu shilingi ngapi?
1,000.
Sijaulizia mchuzi bila nyama, nataka nyama na supu yake.
Nani amekwambia unapewa mchuzi? Mbona unanichanganya ndugu yangu? Yaani saumu kanishika koo kalikausha, unakuja kulichana kabisa na kuongea ukuelewesha na suti yako kama vile kupimwa na fundi wako. Suti yenyewe haipumui, kichwa utapumua. Mara hata cutlet sijui ya sandwich ya nyama ya ngamia. Wewe ngamia umetuletea sisi. Ushaambiwa hakuna unachokitaka, uende tu kutulisha shingo kama nguzo ya hema. Maziwa ameyapaka rangi, hata kama tunanyoshaga wateja wetu chokaa, wewe na kuhusu nini? Kinakuumania nini?
Siku nyingine usinifokee kwa sauti kubwa. Mimi sauti kubwa karibu sisikii. Yani kuuliza kidogo tu ushapaniki. Supu yatakiwe bei juu kuliko mafuta ya ndege. Unauza supu 1,000 ni ngozi ya panya. Usipaniki. Sema acha nikuunge, usije ukasema oh Kaijage bilionia na roho mbaya. Nifungie supu ya dola 200 au 300. Weka nyingi. Napelekea mbwa wangu. Viazi viweke vya dola 100. Nitaenda kugawa huko. Si vingi, vimepikwa kabisa. Ya nitaenda kuwapa nguruwe. Maziwa niwekee yote, yani yote yaliyoko hapa nitaenda kuwapa mbwa wangu wanywe. Watakunywa na hiyo supu ya ngozi ya panya. Sho. Masichini.
Naletewa na
Muhudumu. Kasha panichi. Ya isho, bora niondoke. Yani nashindwa kwanza kupumua, hizi yenyewe hakuna, yani jiko lipo karibu na walaji, unakula joto kabla ya chakula. Wewe ndo mwenye hiyo raumu.
Ndio brother, kuna shida?
Hapana, nimeipenda, nataka ninunue. Ikae hapo tu hapo hapo, ipigwe na jua mpaka ipauke, istorewe, inawekwa full tanki na inakaa hapo silencer maisha yake yote mpaka iharibike.
Brother, wewe una akili wewe.
Isho. Yani unapanichi na gari yako haina hata chivuli.